Ni kwa mara ya kwanza Young Africans inafanya maandalizi yao ya kwanza kabisa mara baada ya kuwasili hapa Mauritania katika eneo hili ambalo amefika hapa katika mji wa Scout. Of course ni bwana mdogo Dennis Richard Mkane amekwisha fika Mauritania na tunamuona hapa Pacome Pedro Zouzoua akiwa na Butwari Bumsheri, ni nyota wa Young Africans wenye uwezo mkubwa wa kulisakata soka. Nyuma kule tunamuona Khalid Aucho akiwa na headphones zake, na huyu ni kocha Saad Lamovic Jalman Mashine, moja kati ya watu hatari kweli kweli, na huyu ni technical staff wa Young Africans. So far tunamuona Nickson Kibabage, lakini pia Shadrack Isaka Boka. Tunafahamu juu ya uwezo waliokuwa nao Stephen El Magician left foot Aziz Ki katika eneo lile la ushambuliaji, moja kati ya wachezaji hatari, ana change tu hapo playlist na kila kitu kinaonekana kuwa vizuri. Uwezo wa wachezaji hawa ni exceptional, fantastic, na wapo tayari ni of course ni namna ambavyo watahakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Young Africans inaweza kupata matokeo positive ikiwa tu wataweza kuzitumia nafasi vizuri watakazozipata. Young Africans wanaweza kupata positive results ikiwa tu watakuwa makini katika eneo la of course umaliziaji. Tumekwisha angalia mechi kadhaa za Al Hilal Omdurman, tumekwisha angalia mechi kadhaa za Florent Ibenge akiwa na kikosi cha Al Hilal Omdurman. Wana madhaifu pia katika of course eneo lao la beki zile za tunazungumzia beki za pembeni, beki fullback ya kushoto na fullback ya kulia wamekuwa wakifanya makosa mara kwa mara ya kuweza kuruhusu mashambulizi ama yani battle nyingi wamekuwa wakizishindwa. Hivyo basi kama ikitokea Pacome Pedro Zouzoua akaamuka vizuri, lakini pia kama ikatokea pia Stefan Aziz Ki naye akaamuka vizuri na Clement Mzize akaamuka vizuri, basi tunaiona Young Africans ikipata ushindi dhidi ya goli moja katika uwanja wa nyumbani. Ni kitu ambacho kinawezekana, it is possible na ni possible kwelikweli kutokana na uhalisia kwamba Young Africans ina wachezaji wenye kasi, ina wachezaji wenye skills na wachezaji ambao wanaweza kufanya kitu zaidi na watu wakaweza kufurahi nacho. Tunatambua vizuri juu ya uwezo waliokuwa nao wachezaji hao. Na tukizungumzia juu ya eneo la goalkeeping ndani ya kikosi.